Kwanza jina lenyewe Tribe Called Africa ni jina ambalo linafikirisha kidogo na ni jina ambalo linaleta umoja.
Sogeza mimi.
Ni jina ambalo linaiweka Afrika kuwa pamoja, kwamba sasa Afrika kama unavyojua, hata Tanzania tuna makabila mengi sana, lakini sisi wote kabila letu ni Waafrika. Kwa hiyo katika kabila la Waafrika kuna mambo mengi mazuri. Mojawapo ni ubunifu wa mavazi, na hapa ndipo kijana wetu Dominic Godfrey ambaye amekuwa ni mbunifu anayechipukia, mbunifu mahiri anayechipukia, lakini njia yake alikotokea mpaka amefika hapa ni juhudi zake binafsi, na hii ndiyo sanaa. Watu wengi wanafikiri kwamba sanaa inakuja tu, lakini msanii kama ukiamua kusimamia ndoto yako, kujibidiisha wewe mwenyewe, na tunaposema sanaa ni ajira, inabidi wewe mwenyewe binafsi ufanye juhudi. Ndio Dominic kutembea tembea kwenye mitandao, mavazi yake kwa kutumia mitandao, aliweza kukutana na gwiji wa uigizaji na mbunifu, lakini wakati huo akiwa model Horace, huyu ni UK Nigeria, na wakakutana kwenye mtandao, na huyu mbunifu amini, huyu mwigizaji akaona, wow, what is this? Ubunifu huu, huyu mtu nani kutoka Tanzania? Sasa angalia, unajua kwa nini Horace, nilikuwa najaribu kuongea naye kwamba ilikuwa kuwaje mpaka akakutana huyu mtu na nini, akasema bwana, unajua sasa hivi filamu yetu ya Royal Tour ambayo aliongoza mwigizaji sasa mahiri Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi kila mtu duniani anajaribu kuanza kutafuta Tanzania iko vipi. Kwa hiyo yule ambaye ni mwigizaji, yule ambaye ni mbunifu, yule ambaye anataka kuja tu kutalii Tanzania, kila mtu anaweza kutafuta kwamba Tanzania kuna vitu gani. Na ndipo anakutana na kijana mahiri Dominic, mbunifu wa mavazi, na kusema ha, unatoka Tanzania? Ndiyo Tanzania.
Asante sana DJ.
Bwana Tanzania bwana, tunaisikia bwana uzuri sana, sisi watengeneza filamu tunaweza kuja kufaidika.
Ningependa kuomba wageni wote ambao wako hapa kwa ajili ya Tribe Called Africa kama bado mko kwenye parking, naomba msogee karibu na artist zetu katika tunaanza sasa hivi tu, na inapendeza zaidi kama tupo zetu na to break the ice ili tuanze tuchangamke kidogo.
Lakini sasa namna gani sasa kwamba Horace alivyo na mawazo makubwa kwamba sasa namna gani ataanza kutengeneza TV series hata kwenye filamu, lakini huyu kijana Dominic aweze kubuni mavazi katika hizo series atakazokuwa anatengeneza. Kwa hiyo unaona haya mambo yanakuja pamoja, utalii, ubunifu, mila na desturi, yote haya yanakuja, yanaanza kuwaleta watu mahiri ndani ya Tanzania.
Naomba nikaribishe kundi la sarakasi wanaitwa Jamii Kwanza. Naomba niwakaribishe Jamii Kwanza, karibuni sana.
Kwa hiyo hili ni jambo kubwa la kujivunia, na leo hii yupo Dominic, tunamuunga mkono kama serikali, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumemuunga mkono mkubwa kuanzia alivyokuja na hili wazo la kumleta huyu msanii, sisi tulimpa nguvu. Msanii tumeweza kumsponsor, amekuja, yuko hapa Tanzania ili kuhakikisha kwamba ndoto ya Dominic na vijana wengine wasanii wa Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa linawasimamia, linawapa nafasi ili waweze kutimiza ndoto zao.
Tribe Called Africa ni collections kwa maana ya ni mjumuiko wa vazi ambalo limetengenezwa kupitia theme za Kitanzania. Tumechagua kabila la Kimasai kwa sababu ni kabila ambalo tunaona bado lina asili. Hili vazi limetengenezwa kwa mikono, kwa maana ni hand print.
Yeah.
Na yes, ni hand print kwa maana nimetengenezwa kwa mkono, kuanzia design tumechora, tumetumia wamama wanaofanya batiki kama mnafahamu.
Jaribu kuangalia kamera.
Kwa hiyo material ni cotton. Kingine pia Tribe Called Africa ni ushirikiano kati ya mimi na mwigizaji mkubwa kutoka Uingereza. Nadhani atakuja kuelezea naye kwa upande wake. Moja ilikuwa ni kazi yake yeye ameplay role kubwa sana kwenye hichi ambacho tunakifanya. Alipewa chance ya kuchagua vijana wanaoweza kwenda kushowcase kwenye show ya mitindo inaitwa London Fashion Week. Kwa hiyo mmoja wa Afrika ambao alichaguliwa ni mimi hapa. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa ndo tukakaa chini, ikatokea msiba wa Queen, kwa sababu show ilikuwa tarehe 17 ikashindikana.
Nikamwambia kwa nini tusije na kitu ambacho tunaweza kikatuunganisha, kwa sababu yeye pia ni mtu mwenye asili ya Kiafrika. Akaniambia sawa, ndio nikaja na idea ambayo inaitwa Tribe Called Africa, ambayo ni kabila linaloitwa Afrika, ambalo linajumuisha utamaduni wetu, asili zetu na mazingira. Kwa maana Tribe Called Africa baada ya kuitengeneza, picha zake ni background za vitu ambavyo tunavyo kama sceneries. Mfano mtaona kuna Mount Kilimanjaro iko nyuma ya picha, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo Tribe Called Africa ni mjumuiko wa vitu vingi vingi, lakini mwisho wa siku ni vazi ambalo print yake ni hii kwenye fabric.
Okay. Ni kwa kiwango gani sasa hilo litasaidia kutangaza utalii wa Tanzania lakini vile vile utalii wa Afrika? Maana lengo ni kuvutia vile vile watalii. Nimeambiwa mgeni wako kaenda kwenye mbuga hizo kujionea vivutio vyetu.
Ndio lengo kubwa ni kutangaza nini tunacho, kwa sababu ukiangalia watu wengi, wabunifu wengi huwa wanatumia, mfano ukiangalia wabunifu kutoka Italia wanatumia Colosseum, wabunifu kutoka France wana mnara ule mrefu. Sasa sisi tuna vitu vingi ambavyo havijawahi kuonyeshwa kwenye, unakuta mtu unafanya design kwa maana ya collection, lakini background zinaweza kutumika kutangaza tulivyo navyo. Kwa hiyo sisi tumeamua, kwa sababu collection ya Kiafrika, hatuna haja ya kushoot kwenye Mercedes Benz au magorofa au kuonyesha hivi vitu ambavyo Mungu hajatubariki nayo. Kwa hiyo sisi ukitumia kwa mfano Ngorongoro ni kitu ambacho hakuna alijenga. Unajua Ngorongoro ilivyokuwa form. Kwa hiyo tunatumia talent kwa maana ya nini Mungu ametubariki nacho, nguo kutangaza pia. Kwa maana hata ukiangalia theme ni fashion tourism. Kwa hiyo kuna tourism na fashion.
Wasanii labda unawaambia nini ili pengine waweze kuiga nyayo zenu hizi ambazo mnajitahidi kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania?
Hapo angalia kamera kule. Kikubwa ni kujivunia na nini tumebarikiwa nacho. Sio lazima kutumia Kilimanjaro, Ngorongoro. Kuna Selous, kuna Manyara, kuna sehemu kibao ambazo tumebarikiwa, tuna Udzungwa, kuna sehemu nyingi sana ambazo leo tukizi expose kupitia msanii mkubwa kama huyu, unaweza kushangaa Disney baada ya kuwa Disney ikamia Tanzania. Pia ni opportunity kubwa kwa sio tu kwa mimi, pia kwa watu wetu wa film. Kwa hiyo ni nadhani ushauri wangu mkubwa ni kwamba tuanze kutumia tulivyo navyo kabla ya kuanza kutumia tunavyovitoa.
It was a very homecoming, back to the beginning journey for me. To see TANAPA, the national parks, what they've done in cultivating and really maintaining that part of the national park is very touching. I'm very grateful. The fact that, and I know the protection they've given the animals and the environment is beautiful. So yes, it was a beautiful experience.
Okay.
Yeah.
How are you going to connect with the fashion and the tourism? And you have already visited the tourist attraction.
Well, it's been a journey. It was a journey with the intent just to help, and from helping this young man, we decided to collaborate with my world and his world and bring something that would go out to the people of Tanzania, that will be enjoyed, and something that would give an opportunity to the arts, the film and television industry in Tanzania, and enhance it. So that was the connection, that was our intention, and it's a work in progress. It's a work in progress. We did what many people would do in 6 months in 1 week.
Okay.
That's never been done. We traveled from Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar, wow, the Kilimanjaro.
We did this in 4 days. So some of the pictures and some of the images that you will see tonight was done in a span of 4 days. Lots of flying, lots of traveling, fast driving, just so we can get as much as we can to celebrate what Tanzania has and bring it, take it further, bring it to the standards of the rest of the world. And all we did was add to what's already there, but we just contributed. You understand? I mean, Tanzania, the land has been there way before me and you, before all of us. But what we did was just add a little.
Tukizungumzia fashion industry katika upande wa Tanzania ni tasnia ambayo inakuwa sana kwa ukubwa, na kumekuwa kuna wanatasnia hii ambayo wamekuwa wakifanya kazi kwa ubunifu kwa muda mrefu na kujaribu kubuni vitu mbalimbali. Na Tribe Called Africa ni kitu ambacho kinaenda kuinua Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo imekuwa mbali na tasnia mbalimbali, lakini tuna sekta ya utalii ambapo fashion hii ambayo Dominic Godfrey anazindua nguo zake za msimu wa mwaka 2022 mpaka mwaka 2023, amejaribu kuangazia kwa kiwango kizima sekta ya utalii ili aweze kuitangaza nchi. Kwa hiyo mavazi anayoyazindua kwa kushirikiana na huyu mwigizaji kutoka nchi ya Uingereza ni mavazi ambayo yataitangaza nchi hapa nchini, lakini vile vile katika bara la Ulaya, kwa sababu ni mwigizaji mkubwa kutoka nchi ya Uingereza na vile vile ni mtu ambaye ameweza kupata tuzo mbalimbali katika nchi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaitangaza nchi, na kama tunavyoona Mheshimiwa Rais vile vile amekuwa akihangaika kuweza kuitangaza nchi hata kupitia Royal Tour ambayo Dominic Godfrey ameweza kusimamia katika msimamo huo na mlengo huo na kutafuta wadau wa kimataifa wakaja hapa. Kwa hiyo tunaona hata nchi yenyewe imetoa ushirikiano, kama vile tukiona BASATA, wizara husika zimeweza kumpatia ushirikiano na ndo vizuri, na sisi mpaka leo tuko hapa tunavalia hivi ili kuweza kumsupport Mtanzania mwenzetu aweze kufika mbali, kwa sababu tukisapotiana, wananchi tukisapotiana, serikali ikitusapoti, watu kutoka nje wakitoa sapoti, ndivyo nchi inavyopaa namna hiyo, na ndivyo vipato jinsi vinavyozidi kuongezeka nchini, kwa sababu watu wanaweza kujikimu. Lakini ndivyo namna ambavyo watu tunazidisha ubunifu. Kwa mfano mimi leo nimeamka nimeona okay, basi nitajifunika shuka la Kimasai litakuwa kama gauni. Kwa namna hii naitangaza nchi yangu, natangaza tasnia ya ubunifu nchini, lakini vile vile ni kuitangaza, ni kuongeza thamani katika nchi yetu na katika industry ya utamaduni, lakini katika swala zima la kuhakikisha kwamba watu wanaitembelea nchi na kutuelewa sisi ni watu gani.